Leo hadithi yako ni gani?
What is your story? That when you stand before God, you feel like unwanted.
Kwamba ukisimama mbele ya Mungu unahisi kana kwamba huhitajiki.
What is that story?
Hadithi yenyewe ni gani?
That when you stand before God, you feel like you don't deserve His grace.
Kwamba ukisimama mbele ya Mungu unahisi kana kwamba haustahili neema yake.
What is that story?
Hadithi yako ni gani?
It is even because of that story that you need more grace.
Ni hasa kwa sababu ya hadithi hiyo ndio unahitaji neema zaidi.
And this year, 2025, He has given you double grace.
Na mwaka huu 2025 amekupatia neema maradufu.
Father, we thank you.
Baba, tukushukuru.
Wonderful God.
Mungu ajabu.
Now, I want us to read the scripture today.
Nataka tusome andiko leo.
The book of Deuteronomy chapter 23.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23,
We start from verse number 3.
tuanzie mstari wa 3.
Deuteronomy chapter 23 from verse number 3 down.
Kumbukumbu la Torati 23:3 kuendelea.
Okay, can we read 1, 2, 3?
Tusome.
No Ammonite or Moabite may enter the assembly of the Lord, even to the 10th generation.
May the assembly of the Lord, even to 10th generation, none may
None of them may enter the assembly of the Lord forever.
of the Lord forever.
Try to imagine, you can underline the word forever.
Chorea mstari neno milele.
My God. So let's continue.
Tuendelee.
Because they did not meet you with bread and with water on the way when you came out of Egypt, and because they hired against you Balaam the son of Beor from Pethor of Mesopotamia to curse you. But the Lord your God will not listen to Balaam. Instead, the Lord your God turned the curse into a blessing for you, because the Lord your God loved you. Number 6, you shall not seek their peace or their prosperity all your days forever. Father, we thank you this wonderful evening
Baba, tunakushukuru jioni hii ya ajabu
for your grace upon our lives. We say thank you.
kwa ajili ya neema yako juu ya maisha yetu. Tunashukuru.
We welcome you into this service. Speak to us and receive all the glory in Jesus' name.
Tunakukaribisha katika ibada hii, unene nasi na upokee utukufu wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
So have your seat. God bless you.
Mnaweza keti, Mungu awabariki.
Now.
Sasa
What is your story?
hadithi yako ni nini?
This is part 3, isn't it?
Hii ni sehemu ya 3.
When part 1, what is your story? Part 2 was,
Kuna ya kwanza, ya pili.
was it? Yeah. Part 1 was on Tuesday. Part 2 was on Wednesday.
Ya kwanza ilikuwa Jumanne,
And then today is part 3.
pili ilikuwa Jumatano, na leo ni sehemu ya 3.
What is your story?
Una hadithi gani wewe?
Now, when you go to the book of Ruth,
Ukisoma kitabu cha Ruthu,
you start just from chapter 1, verse 1, reading.
uanzie mlango wa kwanza mstari wa kwanza, ukisoma
You are going to see the story of Ruth, which is a story that is just amazing.
utaona hadithi ya Ruthu ambayo ni hadithi ya ajabu.
When you read it, you feel pity.
Ukisoma utasikia huruma,
You feel it is really, it penetrates your emotions
utasikia inapenyeza sana katika hisia zako
by seeing this wonderful lady
kwa kuona huyu dada wa nguvu
married by a young man,
ameolewa na mtu barubaru,
and then the young man died, leaving this widow very young.
alafu mume wake akafariki, akamwacha mjane huyu akiwa bado mchanga.
Now, what is amazing is when you see that Ruth decided to leave her own people
Cha kushangaza ni ambapo unaona Ruthu anaamua kuacha watu wake
and to follow Naomi.
na kumfuata Naomi.
Now, there is a situation.
Hapo kuna hali
You wonder, why is she leaving her own people
unashangaa kwa nini anawaacha watu wake
and decide to follow Naomi?
na anaamua kumfuata Naomi.
And there is now the second level
Na sasa kuna kiwango cha pili
whereby Naomi refuses.
ambapo Naomi anakataa,
She says, you can't follow me.
anamwambia huwezi nifuata, wewe enda kwa watu wenu, achana na mimi.
Go to your own people. Leave me alone. Now you wonder, why is Naomi refusing?
Sasa unashangaa mbona Naomi akatai?
That is also another level.
Na hicho ni kiwango kingine.
And then now you go to another level, which is like level number 3.
Na kuna kiwango kingine ambacho naweza sema ni cha tatu,
Is now when they enter the land of Bethlehem.
mahali ambapo anaingia nchi ya Bethlehem.
The life was a bit difficult, complicated.
Maisha yakawa na magumu mengi,
Now, Ruth decided to go to the farm to start working,
na Ruthu akaamua kwenda shambani kuanza kazi,
to work behind the people, the harvesters.
akifanya kazi akifuata nyuma ya wale wanaovuna.
And then you go now to point number 4,
Na unafika kiwango cha 4
where now Naomi is revealing to her
ambapo Naomi anamfunulia
that the owner of the farm where you are working
kwamba mwenye shamba ambapo unafanya kazi yeye ni jamaa wetu.
is our kinsman. Hallelujah.
Amina.
And then number 5, Naomi is going to give her an assignment.
Alafu ya 5, Naomi anampatia jukumu,
And this is a tough, difficult assignment,
na hii ni jukumu ambayo sio rahisi kufanya, ambayo inahitaji ujasiri, kujitolea
which demands audacity, commitment, sacrifice, self-denial, because she was just throwing herself into the unknown.
na kujipeana kabisa, kujinyima mwenyewe. Maana alikuwa anajirusha kwa mambo asiyoyajua,
But just trusting the mother-in-law,
lakini anamwamini tu mama mkwe wake
who plays the role of a prophetess to her.
ambaye alikuwa na alifanya kazi kama ya nabii kwake.
And then from there now, you go into a place whereby now, after the meeting of Ruth with Boaz that night,
Na kutoka pale nafika kiwango ambapo Ruthu na Boaz walikutana usiku ule.
and then Boaz is going to tell her that I'm not the first one
Alafu Boaz anamwambia mimi sio wa kwanza, ati ndio nikukomboe, kuna mwingine yuko mbele yangu.
to redeem you. There is somebody before me. Unless if the person will refuse to redeem you,
Labda mtu yule akatae tu kuwa mkombozi, mimi naweza ingilia pale,
I will come in. But if he accepts, forget about me.
lakini akikubali, sahau ya kwangu.
So her life is also hanged there.
Sasa maisha yake pale pia yananing'inia.
What a story.
Ni hadithi ya aina gani?
What a story.
Hadithi ya aina gani?
And then after the meeting of Boaz with the one who was the first one in the redemptive line,
Baada ya mkutano wa Boaz na yule ambaye alikuwa ndio wa kwanza katika ile nafasi ya kuweza kumkomboa Ruthu,
now this guy rejected Ruth
huyu mtu akamkataa Ruthu
for reasons that we are going to see.
kwa sababu ambazo tutaziona.
Point number 1, he didn't want to mix his generation
Jambo la kwanza, hakutaka kuchanganyisha kizazi chake
with this Moabite.
na huyu Moabu.
Point number 2, he didn't want to associate himself with the name of the one who died.
Na pili, hakutaka kujihusisha jina lake na ambaye alishafariki.
And then point number 3, he said, I don't have what it takes to redeem her.
Na jambo la tatu, akasema sina uwezo wa kuweza kumkomboa.
Now you see rejection there.
Sasa unaona pale kukataliwa.
And imagine this is a foreign woman
Na ukumbuke huyu ni mama wa mataifa, ako katika nchi ya kigeni.
in a foreign land. And then from there,
Na kutoka pale
you're going to see, is it point number 7 now, whereby, no, number 6, where now Boaz accepts
kiwango cha 6 ambapo Boaz anakubali kumchukua Ruth.
to take Ruth. And then number 7, you now see when now the child is born.
Alafu ya 7 tunaona sasa mtoto anapozaliwa,
The grandpa of Jesus, Son of God.
babu yake Yesu mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Amina.
Now, when you start the story of this lady,
Ukianza hadithi ya dada huyu,
before you go into her life,
kabla uingie kwa maisha yake,
to see what I've just told you, the things that were happening to her.
uone mambo ambayo nimezungumzia yaliyomfanyikia,
Now you go back several years.
urudi sasa nyuma miaka mingi kabla.
You now see Deuteronomy chapter 23,
Utaona Kumbukumbu la Torati 23
the one we just read here from verse number 3 to 6.
ambayo tumesoma kuanzia mstari wa 3 hadi 6.
The Bible says, no Ammonite or Moabite may enter the assembly of the Lord, even to their 10th generation.
Biblia inasema kuna
They may not enter the assembly of the Lord forever, because they refuse you bread and water on the way when you came from out of Egypt, and because they hired Balaam, the son of Beor of Pethor of Mesopotamia, against you to curse you.
Nevertheless, the Lord your God will not listen to Balaam. Instead, the Lord your God turned the curse into a blessing on you because the Lord your God loves you. I want to declare today by the Lord that every curse laid upon your life
Nataka kutangaza leo kwa Bwana kwamba kila laana iliyowekwa juu ya maisha yako
is turning into a blessing this evening.
inageuka kuwa baraka jioni ya leo.
In the name of Jesus.
Amen. Katika jina la Yesu.
No curse will work in your life.
Amen. Hakuna laana itatenda katika maisha yako.
Because the God of the Bible is still God.
Maana Mungu wa Biblia bado ni Mungu.
Whether somebody cast you in darkness,
Ikiwa mtu alikulaani kwa giza ama kijijini ama akiwa juu ya mlima ama aliteremka bondeni ama jangwani ama akiwa majini,
or in the village, or on the top of the mountain, or went in the valley, or in the desert, or on water, that curse is hereby broken. In the name of Jesus.
amen. Laana hiyo imevunjwa sasa kwa jina la Yesu.
It will never stand before you because God loves you.
Haitawahi simama tena, maana Mungu anakupenda.
The Bible says God rejected the curse of Balaam
Biblia inasema Mungu akakataa laana ya Balaamu, maana aliwapenda Israeli.
because he loved Israel. And God has this day rejected every curse laid upon you
Amen. Na leo Mungu amekataa kila laana ambayo imewekwa juu yako, maana Bwana Mungu wako anakupenda.
because the Lord your God loves you.
Amen.
Can we say amen for that?
Amen.
Now listen, God's people.
Sasa sikizeni watu wa Mungu.
When you look at this story, it is just amazing.
Ukiangalia hadithi hii ni ya ajabu.
There was a king in Moab.
Kulikuwa na mfalme kule Moabu.
This king was called Balak.
Jina lake mfalme huyu ni Balak.
And this king, when he saw Israel coming out of Egypt,
Na mfalme huyu alipoona Misri wanatoka, Israeli wanatoka nchi ya Misri,
they came and they were close to the city, the land of Moab.
wakaja na wakakaribia sana mji wa Moabu.
So Balak went out to see these people.
Balak akatoka nje kuwaona watu hawa,
And the Israelites came to him.
na Waisraeli wakaja kwake.
They said, please, allow us to just pass through this your city.
Akasema, tafadhali turuhusu tupitie tu katika huu mji wako.
We are not going to enter into your farm.
Hatutaingia katika shamba zenu,
We are not going to eat your bread.
hatutakula mikate yenu, hatutafanya chochote ambacho hamjatupatia ruhusa.
We are not going to do anything without your permission. We are just going to go through the city
Nataka tupitie tu kwenye mji, maana kuna njia,
because there is a road. And then we go on the other side.
alafu tufike upande wa pili.
The Bible says Balak was, point number one, terrified
Biblia inasema jambo la kwanza, Balak akaogopa
when he saw the Israelite.
alipoona Waisraeli,
Fear caught him.
hofu ikamvamia.
So he said, hey, these people, if they enter this my land, they are going to finish everything.
Akasema, hey, watu hawa ikiwa wataingia katika nchi yangu watamaliza kila kitu.
So he refused.
Kwa hivyo akakataa.
He said, you cannot pass here.
Akasema, hamwezi pitia hapa, hamwezi pitia hapa.
You cannot pass here. So instead of allowing them to pass,
Badala ya kuwaruhusu wapitie pale,
instead sent people and brought this guy called Balaam,
akatuma watu wakamuita mtu huyu kwa jina Balaam,
the false prophet, as I told you the other day,
yule nabii wa bandia ambaye niliwaambia wakati mmoja,
because he was having power to curse people and they die.
maana alikuwa na uwezo wa kulaani watu na wanafariki.
So they brought him.
Wakamleta, njoo walaani watu hao,
Come and curse these people, because they have come, they will finish us.
maana wamekuja watatuangamiza.
And now Balaam came. You know what happened. That's not our topic for this evening.
Balaamu akaja, na mnajua yaliyofanyika. Hiyo sio somo ya leo.
But he tried to curse Israel several times, building several altars,
Alijaribu kuwalaani Israeli mara kadhaa, akijenga madhabahu kadha wa kadha,
and God rejected every attempt to curse Israel.
na Mungu akakataa. Akakataa kila wakati alipojaribu kulaani Israeli.
May no attempt, aimed at you will ever succeed.
Hakuna jaribio lolote ambalo litakulenga litakalofaulu kwamba mtu atakulaani.
That anybody will curse you. The devil is a liar.
Shetani ni mwongo. Amen.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
Now listen, God's people.
Sikizeni sasa watu wa Mungu.
So Balak and Balaam failed.
Balak na Balaam wakashindwa.
But because of that, now God made a pronouncement.
Lakini kwa sababu hiyo Mungu akafanya tangazo.
He now said to Israel that no Moabite.
Akawaambia Israeli, hakuna Moabu.
And I hope you know Moab, where it's coming from, isn't it?
Na nadhani mnajua Moabu wanapotokea.
Moab is one of the sons of the daughters of Lot, isn't it?
Moabu ni mojawapo ya watoto wa mabinti wa Lutu.
So one of the daughters of Lot gave birth to Moab,
Mmoja wao kati ya binti wa Lutu alizaa Moabu,
and also the other one gave birth to Ammonite, the Ammonite, Ammon.
na huyo mwingine akamzaa Amoni ambaye ndio baba wa Amoni.
Now, And they came out of incest, as you know it.
Sasa na walikuwa kizazi kilichotokana na uhusiano wa baba na watoto wake,
Which is not permitted in the scripture.
ambayo haikubaliki katika maandiko.
Now, after that pronouncement, the Moabite or Moab was considered, by Israel as a taboo.
Sasa baada ya tangazo hilo, Moabu wakawa ni mwiko wa machukizo katika Israeli.
So Israel cannot marry a Moabite.
Kwa hivyo Mwisraeli hawezi kuoa Moabu.
God refused.
Mungu alikataa.
And a Moabite cannot enter the church of God.
Na Moabu hawezi ingia katika kanisa la Mungu.
Not just the church, any gathering
Sio kanisa tu, kusanyiko lolote
where the people of God, the Jews, gathered,
ambapo Wayahudi ambao ni watu wa Mungu walikusanyika,
a Moabite was not permitted.
Moabu hakukubaliwa.
So they were seen as, people who are like, rubbish,
Kwa hivyo walionekana kama watu ambao walikuwa takataka, wenye dhambi,
sinners, enemies of Israel.
maadui wa Israeli.
Now, in the days of the judges,
Sasa katika siku za waamuzi,
in the day where, or in the days where there was no king
siku ambapo hakukuwa na wafalme, hakukuwa na mfalme Israeli,
in Israel, no king. The Bible says every person did as he wished.
Biblia inasema kila mtu alifanya alivyojihisi.
Because you have around 300 years there
Maana hapo kuna miaka kama 300
that every person did whatever he wanted to do
ambapo kila mtu alifanya alichotaka kufanya,
because there was no king in Israel.
maana hakukuwa na mfalme katika Israeli.
Now, during that time, a man called Elimelech is going to leave Israel.
Na katika wakati huo mtu kwa jina Elimeleki alitoka Israeli.
He was a man of Bethlehem,
Alikuwa mzaliwa wa Bethlehem,
and he went to live in Moab.
akaenda kuishi Moabu.
Because when people abandoned God,
Maana watu walipomuondokea Mungu, maisha yakawa magumu, hakuna mavuno,
life became difficult. No harvest. The land became dry.
nchi ikakauka, watu wakateseka,
People suffered. A lot of epidemics.
na kukawa na majanga mengi, watu wakafariki
People dying because there was no worship of God.
kwa sababu hawakumwabudu Mungu.
So that time this man left.
Na wakati huo mtu huyu akaondoka, Elimeleki.
His wife was called Naomi, and he had two sons.
Mke wake aliitwa Naomi, na alikuwa na watoto wawili wa kiume.
So they went to live in Moab.
Wakaenda kuishi Moabu,
And there, life became very difficult.
na kule maisha yakawa magumu sana.
This guy went there, and he died there.
Elimeleki akaenda kule akafariki,
And his sons married Moabite
na watoto wake wa kiume wakaoa wa Moabu,
against to the will of God.
kinyume na mapenzi ya Mungu.
And then these also sons died.
Na watoto pia wakafariki.
They never got any child. They just died.
Hawakuwahi pata watoto wowote, walifariki.
So after this, what is happening now?
Na baada ya hii ni nini inafanyika?
One day, Naomi is going to get good news
Siku moja Naomi anapata habari nzuri
that God has visited his people in Bethlehem.
kwamba Mungu ametembelea watu wake kule Bethlehem, na sasa kuna chakula cha kutosha.
Now there is enough food. And she said, I have to go back home
Akasema lazima nirudi nyumbani,
because God has forgiven our sins.
maana Mungu amesamehea dhambi zetu.
Now there is food in the land.
Sasa kuna chakula katika nchi.
Now, these two in-laws were still there.
Na sasa hawa wakwe wawili ambao walikuwa bado wako, walikuwa bado wanaishi pamoja.
They were still living together. So now when she decided to go, and these two now in-laws, they decided to follow her.
Alipoamua kuenda, na hawa wakwe wawili wakaamua kumfuata.
You know the story. I don't want to go there.
Mnajua hadithi hiyo na sitaki kuiongelea.
One is Ruth, and the other one is Orpah.
Mmoja wao ni Ruthu na huyo mwingine ni Orpa.
So they followed her.
Kwa hivyo wakafuata, wakaenda.
They went. After going for some time,
Baada ya kuenda kwa muda fulani,
the Bible is not indicating for how long
Biblia haionyeshi ni kwa muda gani ama ni siku ngapi.
or for how many days, but the Bible just say after walking for some time.
Biblia inasema tu baada ya kutembea kwa muda fulani.
Remember that Naomi is still thinking, where am I taking these people to?
Kumbuka bado Naomi anafikiria, watu hawa kwanza nawapeleka wapi?
Why are they following me?
Mbona wananifuata?
What are they going to become?
Na watakuwa nini?
You know, in life, you can reach a place whereby people see you as a nuisance.
Unajua maishani unaweza fika mahali ambapo watu wanakuona kama chukizo,
They see you as nothing.
wanakuona kama bure,
They see you as, somebody who is, okay, they see you as a minus
Wanakuona kama wewe ni wa kuondoa kutoka kwao.
because you can't bring or put anything on the table.
Hakuna unachoongeza wala kuweka mezani, unaondoa tu.
Even when you go through a time like that one,
Hata wakati unapitia wakati kama huo, amen, Mungu anakujua.
God knows you. You are not alone.
Hauko peke yako.
Sometimes we think you are alone because people view you that way,
Wakati mwingine tunafikiria uko peke yako kwa sababu watu wanakuona hivyo, ama hawakupendi,
or they don't like you, or they see you as, you're adding nothing.
wanaona ni kama we hauna faida.
Let me tell you, even in those situations that are very difficult and complicated,
Wacha nikwambie, hata katika hali hizi ambazo ni ngumu sana na hazieleweki,
still the plan of God for your life is still working.
bado mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako unaendelea kutimilika. Amen.
Even when you think you are alone, you've been abandoned,
Hata ukifikiria uko peke yako umetelekezwa,
it is still working.
bado mpango wa Mungu unaendelea.
Hallelujah.
Amina.
So now, Naomi said, you go back, guys.
Sasa Naomi akawaambia, nyinyi rudini, mniache,
Leave me alone. Because I don't even know where I'm taking you to.
maana hata anapowapeleka sijui ninapoenda.
Where I am going, my people don't like you.
Watu wangu hawawapendi, hawawataki.
They do not want you. Because of you guys, I'm in this mess.
Kwa sababu yenu nyinyi, mimi nimeingia katika shida hii.
I've lost my husband.
Nimepoteza mume wangu, nimepoteza watoto wangu wa kiume, mbona mnanifuata?
I've lost my sons. So why are you following me? I've lost everything.
Nimepoteza kila kitu
And I have nothing left to lose.
na sina kingine naweza poteza tena.
So you go your way.
Kwa hivyo nendeni zenu, mrudi kwa watu wenu, mrudi mwabudu miungu yenu, na mniruhusu niende, maana Mungu wa Israeli hawawataki nyinyi.
Go back to your people. Go back and worship your gods. And let me go. Because the God of Israel doesn't want you. Bwana asifiwe.
Amina.
What is your story?
Hadithi yako ni nini?
Now, at that point, Orpah saw it impossible to continue following Naomi.
Na walipofikia hapo, Orpa akaona haitawezekana kuendelea kumfuata Naomi.
Sometimes many people, when they read the story,
Wakati mwingine watu wengi wanaposoma hadithi hiyo
they say, oh, you see, Orpah was very weak.
wanasema, oh, Orpa alikuwa mnyonge.
Even if it were you, you could even be more weaker
Hata kama ingekuwa wewe, ungekuwa mnyonge zaidi kuliko Orpa.
than Orpah. Hallelujah.
Amina.
Because when you read here, God says, no Ammonite or Moabite may enter the assembly of the Lord, even to the 10th generation.
Maana unaposoma hapa, Mungu anasema hakuna Mwamoni wala Moabu anaweza ingia kusanyiko la Bwana, hata mpaka kizazi cha 10 hakuna hata mmoja wao anaweza ingia kusanyiko la Bwana milele.
None of them may enter the assembly of the Lord forever. Even if it were you.
Hata kama ingekuwa wewe, utafanya nini?
What do you do? And then if you read the number 6 of 23, the Bible says, you shall not seek their peace
Na ukisoma mstari wa 6, Biblia inasema msiwahi kuwatafutia amani wala ufanisi wao
or their prosperity all your days forever.
siku zenu zote milele.
This is not a prophet speaking.
Huyu sio nabii anasema,
This is God speaking.
huyu ni Mungu anaongea.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
And when God speaks, it is law.
Na Mungu akiongea inakuwa sheria. Amen.
Are we in this place?
Je, tuko pamoja?
Now, if, for example, maybe Naomi
Sasa kwa mfano Naomi
maybe remembered all these things.
angekumbuka mambo haya yote,
And he said, hey, go back.
awaambie rudini,
Because by following me, you are just adding to my sorrow.
maana kwa kunifuata
Just go back.
munaongezea vilio vyangu,
Because where you are going, you have no future.
maana mnapoenda hamtakuwa na chochote cha kwenda tena.
Who will marry you? Nobody can marry a Moabite there in Israel.
Nani atawaoa? Hakuna mmoja hata mmoja anaweza oa Moabu kule Israeli.
And even me, I'm too old to get married and to get a son to marry you.
Na hata kwanza mimi ni mzee sana, ati niolewe tena alafu nipate mtoto wa kiume awaoe.
And even if I marry today, by the time this boy grows up,
Na hata kama nitaolewa leo, ndio huyu mtoto akomae, utakuwa umemalizika kweli.
you'll be finished. So you just go your way, leave me alone.
Sasa weenda zako, achana na mimi.
It is a very critical story.
Ni hadithi ambayo ina uzito sana.
When you read it and you try to understand it,
Unapoisoma ujaribu kuielewa.
you just read it slowly, try to understand it, word by word.
Uisome tu polepole, ujaribu kuielewa neno kwa neno.
It's pertinent.
Ni ya muhimu sana,
It is just an amazing story.
ni hadithi ya ajabu.
But Ruth said, I want to go.
Lakini Ruth akasema nataka kwenda, bado nataka kukufuata, maana hata nikirudi kwa watu wangu, hawa watu wangu
I still want to follow you. Because even if I go back to my people, this my people discriminated me
walinibagua kwa sababu nilioa mtoto wako na nilikataliwa pia na watu wangu.
because I married your son. I was also rejected by my people. Now, If I go back, there is nothing for me.
Sasa nikirudi hakuna cha kwangu kule, na nikikufuata
And if I follow you, there still be nothing for me.
bado sitakuwa na chochote, lakini wacha nikufuate, maana afadhali wewe una Mungu.
But let me just follow you. Because at least you have God.
Amen.
Let me just follow that to God and worship him.
Wacha nifuate tu huyo Mungu na nimwabudu.
You see, Ruth here, she doesn't even look for a husband.
Ruthu hapa hata mume hatafuti.
That's not her situation here.
Hiyo sio hali yake hapa.
Because the time she lived with her husband
Maana muda alioishi na mume wake na Naomi,
and Naomi, she came to know the God of Israel.
alikuja akamgundua Mungu wa Israeli, jinsi alivyo wa nguvu, jinsi wa ajabu, jinsi ni wa upendo Mungu huyu.
How powerful, how amazing, how loving is this God. So she said, I want this kind of God.
Akasema nataka Mungu wa aina hii.
I refuse to go to this my God
Nakataa kurudi kwa miungu wetu ambao wanachinja watoto na kuwachoma kwa moto.
who slaughter children and burn them on fire. I want to go and serve your God.
Nataka niende nimtumikie Mungu wako.
Let me just go and die where you are going to die.
Wacha niende tu nikufe mahali wewe utakufia.
If you die before me, I bury you.
Kifa kabla yangu mimi nitakuzika, na mimi nikifa kabla ya wewe utanizika tu.
And if I die before you, just bury me. You know, those words show that there was nothing left to lose.
Maneno haya yalikuwa yanaonyesha hakuna kingine cha ziada cha kupoteza kwa Ruthu.
For Ruth, she had lost everything.
Alikuwa amepoteza kila kitu.
Let me just follow you to die.
Nitakufuata tu nife,
But nothing
lakini hakuna kitu kitanitenga na wewe.
will separate me from you. And now she followed Naomi.
Naye akafuata Naomi.
What is your story?
Hadithi yako wewe ni gani?
Have you ever reached a place like this one?
Je, umeshawahi mahali kama hapa ambapo
Whereby you see life has shortchanged you?
unaona maisha yamekupiga chenga?
Have you ever reached a place like this one?
Umeshawahi fika mahali kama hapa ambapo unaona ndoto zako na matamanio yako
Whereby you see your dreams, your aspirations, as if they were dead and finished and buried?
ni kana kwamba yameshazikwa na kuisha?
Have you ever reached a place like this one?
Umewahi fika mahali kama hapo?
Hallelujah.
Amina.
But in Christ Jesus, there is still hope.
Lakini ndani ya Kristo Yesu bado kuna tumaini. Amen.
No matter where you are, no matter what level.
Haijalishi uko wapi, haijalishi ni kiwango gani.
Today, God spoke to me in the morning.
Leo Mungu alininenea asubuhi.
I was speaking to somebody, and then the Holy Spirit gave me the word.
Nilikuwa naongea na mtu, alafu Roho Mtakatifu akanipa neno.
When I was speaking it,
Nilipoliongea
I was also listening to it.
nikawa pia mimi nasikiza.
But it was just amazing.
Ilikuwa ya ajabu.
I was talking to somebody, and then I told the person that there is no place you cannot enter.
Nilikuwa naongea na mtu, nikamwambia mtu yule kwamba hakuna mahali ambapo huwezi ingia.
There is no place that when you have God, that you cannot enter.
Hakuna mahali kwamba ukiwa na Mungu hauwezi ingia.
Because why?
Kwa nini?
You are like wind.
Maana wewe ni kama upepo.
There is no place wind cannot enter.
Amen. Hakuna mahali upepo hauwezi kuingia.
Ama namna gani?
Ndiyo,
It is just wind.
ni upepo tu.
So I spoke to the person, and then I heard God speaking to me about the wind.
Nikaongea na mtu yule na nikasikia Mungu ananinenea kuhusu upepo.
If you are the wind, it means, because that's what Jesus says, every person who is born of the Spirit.
Kama we ni upepo. Maana hivyo ndio Yesu anasema kila aliyezaliwa na Roho.
That is John chapter 3, verse number 8.
Yohana 3:8.
Bwana asifiwe.
Amina.
So now, if you are like wind, it means you can enter into places where they have made laws that you cannot enter.
Kwa hivyo kama wewe ni kama upepo, manake unaweza ingia maeneo ambapo wameweka sheria kwamba wewe huwezi ingia,
But with God you enter.
lakini ukiwa na Mungu unaingia. Amen.
Wow. Now listen.
Sasa sikia,
This teaching is just amazing
funzo hili ni la ajabu
that I have to stop here.
kwamba lazima nimalizie hapa.
Let's stand up on our feet and just appreciate God, because it's a very long teaching.
Tusimame kwa miguu yetu na tumshukuru tu Mungu, maana ni funzo ama somo refu sana.
We will continue with it.
Tutaendeleza
As we continue, the whole of this month, I will be teaching on this.
tunapoendelea mwezi huu wote nitafunza somo hili, hadithi yako ni gani?
What is your story? And I want you to know that you have not been rejected by God.
Na nataka ujue kwamba haujakataliwa na Mungu.
The devil is a liar.
Amen. Shetani ni mwongo.
You have not been rejected by God.
Haujakataliwa na Mungu.
God has not done yet with you.
Mungu bado hajamalizana na wewe, bado anakupenda.
He still loves you. His love is still there for you.
Upendo wake kwa ajili yako bado upo,
His grace is still there for you to tap into.
na neema yake bado iko pale, wewe uiguse na uichukue.
And this is the gospel of Jesus.
Na hii ndio injili ya Yesu,
And this is what Jesus came to do here on earth.
na hii ndio Yesu alikuja kufanya hapa duniani.
Now, when you look at these things, let me ask you, why in Israel you have so many people,
Ukiangalia mambo haya, wacha nikuulize, mbona katika Israeli kuna watu wengi sana
male and female?
wa kiume na wa kike?
Why is it through Ruth
Mbona iwe tu kupitia Ruthu
that David is going to be born?
ndio Daudi azaliwe,
And then through David, you have Joseph, and then Jesus.
na kupitia Daudi tuna Yusufu, alafu Yesu?
Try to ask yourself, why?
Wewe jaribu kujiuliza, mbona?
This to show us that the grace we are talking in the New Testament,
Hii ni kutuonyesha kwamba neema ambayo tunaizungumzia katika Agano Jipya,
even in the Old Testament, you can see that grace working.
hata katika Agano la Kale, amen, unaweza ona neema hiyo ikitembea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is there working.
Iko bado inafanya kazi.
Because how can Ruth enter into the family,
Maana itakuwaje Ruthu aingie katika familia,
into genealogy of David?
katika kizazi cha Daudi?
How do you explain it? Is she not a Moabite?
Je, yeye si Moabu?
What do you do about Deuteronomy chapter 23, verse number 3 to 6?
Utafanyaje kuhusu Kumbukumbu la Torati 23 kuanzia 3 hadi 6?
That's why we agree with Peter now.
Ndio maana tunakubaliana na Petro sasa, katika kila taifa, katika kila kabila, katika kila tabaka, katika kila familia, ikiwa utamtafuta Mungu utampata.
In every nation, in every tribe, in every clan, in every family, if you seek God, you find him.
Amen.
Let's lift up our hands and pray this evening.
Tuinue mikono yetu tuombe jioni ya leo.
You can present your story before God, and you can tell him, my God, if you could do it for Ruth in this kind of situation, I'm better than a Moabite.
Unaweza peana hadithi yako mbele za Mungu na umwambie, Mungu wangu, kama ungeweza kumfanyia Ruthu katika hali ya aina hii, mimi ni bora kuliko Moabu.
I'm better than a Moabite.
Mimi ni bora kuliko Moabu.
If you did it with Ruth, you can still do it also with me today.
Kama uliifanya na Ruthu, na mimi pia unaweza kufanya pia na mimi.
There is no story that is ugly that God cannot turn it around.
Hakuna hadithi ambayo ina sura mbaya kwamba Mungu hawezi kuigeuza.
God can turn it around.
Mungu anaweza kuigeuza.
The only sin, the only situation that God cannot turn around is whereby you reject the grace of God.
Dhambi ya pekee, hali ya pekee ambayo Mungu hawezi kuigeuza ni ambapo wewe unaikataa neema ya Mungu.
It means God stretches his hand towards you and you say, I refuse that hand.
Maanake Mungu anakunyoroshea mkono wake na wewe unasema nakataa mkono huo.
But if you can accept his hand and say, God, here I am, there is no situation that God cannot change.
Lakini kama unaweza kukubali mkono wake na useme Mungu niko hapa, hakuna hali ambayo Mungu hawezi badilisha.
He's a life changer.
Yeye ni mbadilisha maisha.
We have seen him changing people, transforming people.
Tumemuona akiwabadilisha watu, akibadilisha watu.
That's why in the days of Jesus, a certain woman was brought to Jesus.
Ndio maana katika siku za Yesu kukaletwa mwanamke mmoja kwa Yesu,
And this woman was caught in bed of adultery.
mwanamke aliyepatwa katika kitanda cha uzinzi,
And many said, it is written in our laws.
na wanadamu wakasema imeandikwa katika sheria zetu.
The law says this kind of woman must die.
Sheria inasema aina hii ya mwanamke lazima akufe, lazima apigwe mawe afe.
She must be stoned to death. That is what the law says.
Hivyo ndivyo sheria inasema, imeandikwa.
It is written. And Jesus also said, if anyone among you does not have sin, let that person be the first one to take the stone and hit this woman.
Na Yesu pia akasema, ikiwa mmoja kati yenu hana dhambi, wacha mtu huyo awe wa kwanza kuchukua jiwe na mgonge mwanamke huyo.
So he went down writing.
Kwa hivyo akainama chini kuandika, na watu hao wakaanza kutoroka mmoja baada ya mwingine.
And these people started running, one after another. And after a certain time, Jesus arose.
Na ikafika wakati Yesu alipoinuka hakukuwa na yeyote pale, wote walikuwa wametoroka.
Nobody was there. They had all ran away. And he said to the woman, who are the people who are accusing you?
Akamwambia mwanamke, wako wapi wanaokushtaki?
Where are they?
Wako wapi?
The woman said, they are gone.
Mwanamke akasema wameenda, wote wameenda.
They are all gone. And then Jesus said, I also do not condemn you.
Yesu akasema, na pia mimi sitokuhukumu, enda na usitende dhambi tena.
Go and sin no more. That is our God.
Huyo ndio Mungu wetu.
What is your story?
Hadithi yako ni gani?
God is too much.
Mungu ni zaidi, ni wa nguvu sana.
He's too powerful. There is no situation.
Hakuna hali, hakuna hadithi ambayo haiwezi badilishwa, inaweza badilishwa.
There is no story that cannot be changed. It can be changed. This wonderful God, He can pick one who is in the dust
Huyu Mungu wa ajabu anaweza chukua aliye mavumbini
and make him sit with the mighty.
amsababishe aketi na wakuu.
He can take one who has been despised and give the person honor and glory.
Anaweza chukua aliyedharauliwa na ampatie mtu huyo utukufu na heshima.
This is the good news.
Hii ndio habari njema.
He said, go and preach the good news.
Alisema nendeni mhubiri habari njema.
We are in the business of preaching good news.
Tuko katika shughuli ya kuhubiri habari njema.
The good news about Jesus, the life changer.
Habari njema kuhusu Yesu, mbadilisha maisha.
Jesus, the one who changed people.
Yesu
He transformed the lives of sinners.
anayebadilisha watu, anabadilisha maisha wenye dhambi, anafanya viwete watembee, waliodharauliwa na kukataliwa,
He made the lame to walk. People were despised and rejected. Some begging on the roadside.
wengine wanaombaomba kando kando ya barabara,
He made them see again, recover their sight,
akawawezesha kupata uwezo wa kuona tena
and became important in their society.
na wakawa wa muhimu katika jamii yao.
What he did in the past, he's still doing today.
Alichofanya zamani bado anafanya na leo, bado anafanya leo, hajabadilika, bado anafanya leo.
He's still doing today. He has no change. He's still doing today. What is your story?
Hadithi yako ni gani?
That when you stand before God, you feel like unwanted.
Kwamba ukisimama mbele ya Mungu unahisi kana kwamba huhitajiki.
What is that story?
Hadithi yenyewe ni gani?
That when you stand before God, you feel like you don't deserve His grace.
Kwamba ukisimama mbele ya Mungu unahisi kana kwamba haustahili neema yake.
What is that story?
Hadithi yako ni gani?
It is even because of that story that you need more grace.
Ni hasa kwa sababu ya hadithi hiyo ndio unahitaji neema zaidi.
And this year, 2025, He has given you double grace.
Na mwaka huu 2025 amekupatia neema maradufu.
Father, we thank you.
Baba, tukushukuru.
Wonderful God.
Mungu wa ajabu.
Thank you, mighty God.
Asante Mungu mkuu, Mungu wa nguvu na wa kushangaza,
Powerful God, amazing God. God who picked us from different places, different villages, different places.
uliyeturokota maeneo mbalimbali, ukatutoa vijiji mbalimbali, ukatuokota katika neema yako, uliturokota katika huruma zako na kutuleta katika ufalme.
You picked us, oh God. You picked us in your grace. You picked us in your mercies and brought us to the kingdom. We surrender to your grace, oh God.
Tunajisalimisha kwa neema yako ya Mungu, tunasema asante, maana wewe ulitupata kabla tujaangamizwa.
We say thank you because you found us, oh God. Before we were destroyed, you found us.
Wewe ulitupata ukakuja kwetu Bwana, wewe ukatutafuta, ukatuokoa, ukatuosha, ukaondoa kila dhambi na ukatufanya watoto wa Mungu.
You came to us, oh God. You located us, oh God. You saved us. You washed us from every sin. You made of us children of God. We say thank you this evening.
Tunasema asante jioni ya leo.
Therefore, I stand on this place, on your altar, oh my God.
Kwa hivyo nasimama mahali hapa kwenye madhabahu yako e Mungu wangu, natangaza hakuna hali isiyowezekana kwamba huwezi uisongeze.
I declare no situation is impossible that you cannot move. Any situation, once that situation sees your face,
Kila hali, mara tu hali inapoona uso wako, hali yenyewe lazima isonge.
the situation must move. God of the Bible.
Mungu wa Biblia,
Your people have come, they have different troubles, different problems, different situations, different stories.
wana shida mbalimbali, wana shida mbalimbali, hali mbalimbali, hadithi mbalimbali, wamesimama mbele zako, maana wanajua ni wewe ndio Mungu wa pekee unayeweza badilisha hali zao.
They are standing before you because they know you are the only God who can change their situation. God who can take nothing and use it.
Mungu ambaye unaweza kuchukua cha bure ukitumie, ni wewe tu pekee yako unaweza fanya hivyo.
It is only you can do that. I pray this evening that you touch your people in a special way.
Ninaomba jioni ya leo uwaguse watu wako katika njia ya kipekee,
Heal those who need healing this evening in the name of Jesus.
waponye wanaohitaji uponyaji jioni ya leo katika jina la Yesu.
Because you are too much. You can enter.
Maana wewe ni zaidi, unaweza ingia
You can enter even inside their bone marrow
hata ndani ya uboho wao
and heal every disease, every sickness.
na uponye kila ugonjwa, kila maradhi.
You can do it, oh God.
Unaweza fanya hivyo Bwana.
You can enter into their heart and heal every sickness.
Unaweza ingia katika roho zao na uponye kila ugonjwa.
You can enter into the cells of their bodies
Unaweza ingia katika seli za mwili zao na uondoe kila seli iliyo na uovu inayosumbua maisha yao.
and remove every evil cell which is disturbing their lives. You can heal, oh God.
Unaweza ponya, e Mungu.
There is no sickness that you cannot heal.
Kuna ugonjwa ambao hauwezi ponya,
There is no situation that is beyond you.
hakuna hali ambayo inakuzidi. Miujiza.
I pray for miracles.
Ninaomba kwa ajili ya miujiza katika jina la Yesu.
The name of Jesus. Do the undoable.
Fanya kisichowezekana,
Take your people to a place of testimony so they can testify that I was struggling with an issue, with a sickness, with a disease.
wafikishe watu wako mahali pa ushuhuda, ili waweze kushuhudia kwamba niliteseka na hali na ugonjwa na maradhi, nikaenda mbele za Mungu akabadilisha hali yangu.
I went before God and He changed my situation. It is Before you that we receive healing.
Ni mbele zako ndio tunapokea uponyaji.
It is before you that we receive joy.
Ni mbele zako tunapokea furaha.
It is before you, God, that we defeat our enemies.
Ni mbele zako Mungu ndio tunashinda maadui wetu.
It is before you, God, that the plans of evil are defeated.
Ni mbele zako Mungu ndio mipango ya uovu inashindwa.
Therefore, God, this evening, I commit your people in your hands.
Kwa hivyo Mungu, jioni leo nawekeza watu wako mikononi mwako.
They have different situations, different stories, and different expectations.
Wana hali mbalimbali, hadithi mbalimbali na matarajio mbalimbali.
I pray that you touch every person according in their place of needs and heal that desire.
Ninaomba uguse kila mmoja katika eneo lao la hitaji na uponye tamanio hilo, waponye, ondoa shida zao na wapatie furaha, kwamba jioni ya leo
Heal them, oh God. Remove their troubles and give them joy. So that this evening, your people will leave this place with new testimonies.
watu wako wataondoka mahali hapa na shuhuda mpya, shuhuda mpya.
New testimonies. I pray for new testimonies.
Ninaomba kwa ajili ya shuhuda mpya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Those who are waiting for marriages, I pray for open doors.
Wanaosubiri kwa ajili ya ndoa, ninaomba milango iliyofunguliwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I want, oh God, that you shake the world
Napendelea Mungu katikise ulimwengu na ukalete baraka zao, maana umewahi kuifanya mbeleni na bado unaweza kuifanya tena.
and bring their blessings, because you have done it before and you can still do it again. Shake the world, oh God.
Tikisa ulimwengu, e Mungu, tikisa ulimwengu.
Shake the world. In the days of Ezekiel, you shook that valley.
Katika siku za Ezekieli ulitikisa bonde
You shook the valley so that every bone located,
kwamba kila mfupa ukafikia
whatever bone, where it needed, the place needed to be.
mfupa wowote ambapo ulihitajika kuwa, na ikafanyika
So it happened. The bone of the leg went searching for another bone of the leg.
kwamba mfupa wa mguuni ulitafuta mfupa mwingine wa mguu,
The bone of the finger went looking for another bone of the finger.
mfupa wa kidole ulitafuta mfupa mwenzake wa kidole.
That's what you did in the days of Ezekiel.
Hivyo ndivyo ulivyofanya katika siku za Ezekieli.
There was a movement.
Kukawa na mtembeo.
I pray for your movement this evening.
Ninaomba kwa ajili ya mtembeo wako jioni ya leo, ukawe na mtembeo, tikisa ulimwengu na usababishe jambo kufanyika jioni ya leo katika jina la Yesu.
Let there be a movement of God. Shake the world. Make something happen. This evening, in the name of Jesus, make things happen because you are God.
Sababisha mambo yafanyike, maana wewe ni Mungu, una uwezo wa kuifanya.
You have the power to do it. You have done it before.
Umeifanya mbeleni na unaweza kuifanya tena.
You can do it again. We love you.
Twakupenda, twakushukuru, twakushangilia,
We thank you. We celebrate you because you, God, you are just amazing.
maana wewe Mungu ni wa ajabu.
We are not going to look to the right or to the left
Hatutaangalia kushoto wala kuume,
because there is a movement happening.
maana kuna mtembeo unaofanyika.
Things are now moving, oh God.
Mambo yanasonga sasa katika upeo wa kiroho, mambo yanasongezwa, mambo yanasonga, vitu vinasonga katika jina la Yesu.
In the spiritual realm, things are moving. Things are moving. Things are moving. Things are moving. In the name of Jesus, things are moving.
Vitu vinasonga katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, things are moving.
Vitu vinasonga, vitu vinasonga katika jina la Yesu.
Things are moving. In the name of Jesus Christ, things are moving.
Vitu vinasonga, vitu vinasonga, vinasonga kwa wema wako, vinasonga kwa utukufu wako, vinasonga kwa faida yako, vinasonga kwa niaba yako.
Things are moving. They are moving for your good. They are moving for your glory. They are moving for your benefit. They are moving. On your behalf, they are moving. Father, we thank you.
Baba, tukushukuru,
We worship you.
tukuabudu,
We say receive glory this evening.
sema pokea utukufu jioni ya leo.
As we continue these lessons, we pray that the Holy Spirit will continue speaking to us.
Tukiendelea na mafunzo haya, tuomba Roho Mtakatifu kaendelee kunena nasi.
We love you and we thank you.
Tukupenda na tukushukuru kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.